Na hapa tunapoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fundi huyu ana mradi huu, fundi ambaye anafanya hapa ana mradi hapa shule kama hii na shule nyingine Mwaneke kule Mantare na haijaisha, na tatizo ni hilo hilo la mafundi.
Na haijaisha.
Lakini kwa supplier kama alivyosema diwani, kwa taarifa mimi nilizonazo, yule supplier aliyokuwa amepata kazi hii kupitia mfumo ambaye yuko Ungumaru aliondolewa kwa njia ambazo hazikufata manunuzi, akawekwa huyu ambaye ana supplier hapa yote entire, na akawa anaenda kununua pale. Kwa tunalo tatizo kubwa, na mimi nimepita kwenye miradi mingi, unakopita unakutana na haya. Iko shule nyingine nina ushahidi, kuna baadhi ya watu wameniandikia kwa ushahidi, ameshinda tenda lakini anaacha kupewa, anapewa mwingine. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa kwenye upande wa manunuzi.
Kwa hiyo bwana, mradi huu aliyekuwa ameshinda tenda mara ya kwanza ni nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aliyeshinda mara ya kwanza alikuwa anaitwa Mana Ventures, ni mtu wa Mwanza.
Ikatokea nini?
Tenda ilikuwa haija comprise vitu vingi. Kwa sababu gani? Sisi tenda nyingi tukiwa tukitangaza kwa tulizoanza nazo zinakuwa zina shuti juu, yani mradi haukamiliki, na maagizo tuliopewa miradi ikamilike. Tukashauri kwamba tangaza in wide, wengi waombe. Huyu anayemsema diwani alikuwa mtu wa tatu kwenye tenda, hakushinda zabuni, na kamati ikakaa ikasema itangazwe watu wengi waombe.
Hakushinda tena.
Sasa diwani namshangaa, hata kwa walimu hajaja kuuliza, anabeba vitu kwa juu na kupotosha viongozi.
Nani alitangaza tenda, wewe au huyu? Ili nielewe vizuri.
Sisi tutangaza tenda kupitia mwalimu wa manunuzi, tukashirikiana na ofisi ya manunuzi.
Aha.
Mara ya kwanza tuliweka katika segment tatu. Kuna vifaa vya ujenzi vile vya kutoka viwandani, kuna madini ujenzi pamoja na ya kupaua. Wakaomba wazabuni wengi akiwemo na huyo Daudi Yegela. Lakini Daudi Yegela kwenye tenda ya madini ujenzi tulikuwa na bajeti ya milioni 89. Daudi Yegela alikuwa wa kwanza akawa na milioni 93. Wengine wakawa zaidi ya 100. Kwa hiyo tukashauriana na maafisa manunuzi kwamba hizi tenda wote wako juu ya bajeti. Lakini mwingine aliyefaulu ni
Kwa hiyo hamkutoa majibu
hatukutoa majibu.
kwamba nani kashinda, kasema mrudie upya.
Nani kashinda? Wakasema kwamba tu cancel turudie upya. Lakini miongoni wa wale ambao wameomba kwenye vifaa vya viwandani kama Nondo, Boni Ventures, Mana Ventures, yeye ndo alishinda kwa sababu alikuwa chini ya budget. Katika milioni 18 alikuwa na milioni 17. Ndio tukampitisha huyo. Ndio wakashauri kwamba tupandishe vitu vyote ili viweze kupata mzabuni mmoja. Ndio tukapandisha tukampata huyu Mairo.
Hilo limewasaidieni?
Ndio hivyo tumepatana mzabuni ambaye naye hana uwezo kwa kweli, yani anakopa kwenye maduka analeta
Anakopa kwa yule yule
tuliyomwacha mara ya kwanza.
mliyemwacha mara ya kwanza. Hilo unakubali?
Yani tulimwacha kwa sababu alikuwa budget iko juu.
Kama bajeti iko juu na nyinyi mnajua huyu kweli ana hardware kubwa, ana uwezo, si mnamuita?
Ana uwezo.
Mnafanya negotiation kwamba uwezo na mradi huu ili uishe, sisi limit yetu ni hapa. Wewe unaonekana kweli uko chini kuliko wengine, lakini wengine si wanajaza tu ujanja ujanja. Maana ni nyinyi wenyewe mnaowaambia wewe weka 100, wewe weka 300, ili wewe weka 96. Kwa hiyo yule yule kama kweli mna nia nzuri, mkimwita mnamwambia sisi uwezo wetu ni hapa milioni 80.
Hatukufanya hivyo.
Na hamkufanya hivyo. Okay, nondo moja shilingi ngapi ya milimita 12? Wewe mwenyekiti wa mambo ya manunuzi na kamati, huwa nondo moja ni shilingi ngapi ya milimita 12?
Kamishina
Wajumbe wa ile kamati waje hapa niwaone. Nataka kujifunza kitu fulani. Wewe mjumbe wa kamati. Usiniongezee kwanza. Wajumbe wa kamati wako wapi? Hakuna wajumbe wa kamati.
wapo.
Haya, wewe bana, nondo moja ya milimita 12 inauzwa shilingi ngapi?
Kwa kweli sijui.
Na wewe mjumbe mwingine, nondo moja ya milimita 12 bei ya soko ni shilingi ngapi?
Kamishina.
Wewe kila mimi nataka mjumbe kwa mjumbe. Shilingi ngapi mjumbe? Hujui chochote. Mnakaaje kwenye kikao mkapitisha kwamba nondo zitakuwa milioni 20 wakati hata bei ya nondo moja hamjui shilingi ngapi? Kikao hicho huwa mnatumia utaratibu gani? Kwamba kwa kuwa tu kasema milioni 20, huyu kasema 40, huyu wa 20 ndo kashinda? Au huwa mnajua bei ya material?
Tunajua kupitia BOQ.
Mnajua, ndo nakuuliza sasa, si unajua kupitia BOQ na nyinyi mmeshawapitisha watu na mradi unaelekea mwisho. Nauliza, nondo moja ya milimita 12 inauzwa shilingi ngapi? Hata hapo sokoni tu Hungumarwa au hapo Ngudu 22,000.
Ngomaro 22,000.
Na milimita 8 hujui? Okay. Haya, na ulikuwa unasema nini diwani?
Labda nataka tu nisaishe kwa ile mzabuni ambayo kwa amemwacha na mpaka sasa hivi bado wanamwendea, hata vifaa vinavyoendelea na vijana, kuna gari zinapita zinaleta tofali. Ni yule yule ambaye ana uwezo na ambaye ulimwacha, na ndio mwalimu anamwendea kumbembeza, peleka vifaa, anakuja mkuu wa mkoa. Ndio vifaa vimeletwa na yule yule uliyemwacha.
Kwa hiyo leo vinaletwa kwa sababu mkuu wa mkoa anakuja.
Tumesoma toka jana tofali zipo.
Mmesoma toka jana.
Anakuja mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sasa uwezo wa yule mzabuni aliyeachwa na ndani ameshauri hata mtaalamu wangu hapa. Masaa zingine wakae tu vizuri ndani yao ya halmashauri ili kuzielekeza kamati ambazo ziko huko chini kutokuzipotosha, kwa sababu kamati ziko huko zipo tu kwa ili mradi, maana hazishirikishwi sawa sawa, wako kwa ajili ya kupitisha tu kwamba mradi angalau upitishe, lakini kwenye maamuzi sahihi ya kwamba mradi huu unatakiwa uanzie hapa, BOQ waielezee, hawana ule uwezo.
Haya, injinia wa halmashauri, huu mradi unaisha lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia tarehe 28 mwezi wa 10 2025.
Tarehe 28.
Mwezi wa pili.
Kwa hiyo wanafunzi wa kijiji hiki watakuwa hawasomi shule mpaka tarehe 28 mwezi wa pili.
Hapana, tumepanga madarasa 4 yatakamilika kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili.
Ambao ni yapi na yapi na yapi?
Madarasa mawili haya hapa na mengine haya hapa.
Okay, ofisi ya walimu? Walimu watakuwa wanakaa wapi? Vyoo.
Vyoo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na vyenyewe tupo hatua ya kufunga renta ndani ya siku 14 tutakuwa
Mjenzi wa vyoo ndo huyu huyu.
ni huyu huyu.
Kwa hiyo sasa maagizo yangu tufanye tathmini, huyu fundi kazi alizofanya, pesa anayodai, kama bado ziko fedha nyingi anazodai, atafutwe fundi mwingine ambaye atapewa jengo moja alimalize. Na hapa ninatoa muda wa siku 10 hii shule iwe imekamilika. Mtaijenga usiku na mchana, mtaijenga kwa namna yoyote ile. Tathmini ifanyike, huyu fundi apewe baadhi ya maeneo ya kumaliza, fedha zake nyingine anazodai waletwe mafundi wengine, wakabidhiwe majengo mengine, waanze kufanya kazi. Ndani ya siku 10 tutakuja hapa kuja kuuzindua huu mradi. Kazi ifanyike usiku na mchana kwa namna ambavyo itaonekana inafaa. Lakini pili, kuhusu huyu mzabuni, yale aliyo supply, kwa sababu amesema mwenyewe gharama huko sokoni inapanda, serikali haiwezi kuongeza fedha. Kwa hiyo kamati mkatakaa leo ifanyike tathmini na wahandisi na nini, pale ambapo amesupply alipwe haki yake, pale ambapo ameshindwa kusupply hiyo kazi kwa kuwa anataka tumuongeze fedha wakati kamati na serikali ilishatoa fedha, hatuwezi kuongeza fedha, basi maeneo yaliyobakia, huduma zilizobakia wapewe watu wengine, na wala uhitaji hata mambo ya tenda. Nyinyi wenyewe mnachukua fedha mnaenda kununua. Umeelewa? Bora uwe na hoja ya ukaguzi, lakini mradi umefanya nini? Umekamilika. Kwa sababu nyie mnachojifichia kwamba kutakuwa na hoja ya ukaguzi, tutangaze tena, unatangaza tena kitu gani? Kama mradi kadogo kama haka. Kwa hiyo sisi tunawapeni siku 10. Wewe mhandisi utashinda hapa na miradi mingine, na kuanzia hizo ndani ya hizo siku 10, afisa elimu wa wilaya utashinda kwenye hizo shule zako, hautaruhusiwa kukanyaga pale ofisini. Ofisi yako itakaimiwa na mwingine, kwa sababu wewe ulistahili kusimamia hizi shule umalize kwa wakati. Wewe hukutimiza wajibu wako. Mhandisi ulitakiwa kuhakikisha mradi huu unakamilika. Wewe mtu wa manunuzi, wewe ninakuweka pending, nitampeleka kwa rasi, kwa sababu wewe pia ni tatizo katika hii wilaya, unakwamisha sana shughuli nyingi, na wewe huwezi ukawa natoa kazi kwa watu wawili watatu tu miradi yote ya wilaya hii. Ndio maana miradi inafanya nini? Inachelewa. Sasa wewe Nitakukabidhi kwa mtu ambaye anahusika na mambo ya utumishi ambaye ni katibu tawala wa mkoa. Ataendelea na wewe kwa namna anavyoona inafaa. Tumeelewana bwana?